Ni wito kuaminifu, ni kero kuwaharibifu. Ni wito kuaminifu, ni kero kuwaharibifu. Huyo mwezi mtukufu Ramadhan.
Shakwambia kupatia hapa na kuuzia za mega leo 1500.
Cha mambo wewe.
Kipatia.
Natania. Hii inaenda kingi. Inaenda kingi.
Salamu alaykum.
Piga.
Swata.
Piga hapa.
Swata.
Asalamu alaykum.
Huku.
Wa alaikum salam. Swata. Shakwambia swata.
Acha mambo. Hii inaenda hii.
Subhanallah. Hivi ni vitu gani mnafanya kaka zangu?
10.
Ngoja ngoja.
Mambo gani kuoza?
Hivi ni vitu gani mnafanya? Mmesahau kama tuko mwezi wa Ramadhani.
Tunajua na tumesahau.
Watu tunapozea somo kidogo kidogo.
Napozea tu kidogo.
Mnajua dada akija ni kitu gani kitapata?
Sisi tunapozea somo.
Wengine wanapozea saumu kwa kusoma Qur'an na kwa kufanya adhkari. Mimi mnapozea saumu kwa kufanya upuuzi.
Tujaribu.
Subhanallah.
Tutasoma usijali. Wewe tukapiga futari kwanza. Tusile saa 2.
Lakini hichi kitu kile mnafanya sio kizuri.
Tusile saa 2.
Sasa unatutishia?
Weka kupiga futari kwanza. Eba. Hii inaenda kingi, inaenda kingi.
We daktari kwanza bana. Shakwambia swata.
Bana, inachangamshana.
Hii hapa.
Yes.
Dada kapiga futari, tumekusikia. Tumekusikia.
Kitu hichi.
Minya hadi hapa. Hii imeenda.
Ni dada kaka.
Mbona mnakawia kufungua jamani?
Karibu.
وإن يمسسك الله بضر فلا كاشف له إلا هو، وإن يردك بخير فلا راد لفضله يصيب به من يشاء من عباده وهو الغفور الرحيم.
Mashallah.
قل يا أيها الناس قد جاءكم الحق من ربكم فمن اهتدى فإنما يهتدي لنفسه ومن ضل فإنما يضل عليها وما أنا عليكم بوكيل. واتبع ما يوحى إليك واصبر حتى يحكم الله وهو خير الحاكمين.
Subhanallah.
صدق الله العظيم.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wasalam. Dada umefika?
Yaani hata hauwezi kuniona. Mko kwenye ibada, mko kwenye Qur'ani na dhikri.
Yeah, yaani hapa tumeanzisha mida ya saa 7 baada ya swala.
Tangu saa 7 mmekaa.
Yaani hapa unaona yaani amesoma Qur'ani hata akatoka akasema ingia kwenye dhikri.
Subhanallah.
Mimi nikasema bana hapa niendeleshe.
Hey. Yaani nasikia furaha wadogo zangu, sijui niwaambie aje. Yaani hata hapa nikimpigia mama simu nimwambie hali yenye nimekuta nyumbani. Shamsia. Wewe ulisoma, wewe ulisoma kweli?
Sasa
Maana wewe sijui ulisoma. Ona kaka zako kuanzia saa 7 umekaa hapa.
Ndio nakwambia hivi.
alikuwa mafiga huyo, alikuwa anapika huyo.
Hapana.
Kuanzia saa 7.
Nyinyi si mlikuwa mnafanya ule upuuzi pale.
Lini? Lini?
Subhanallah.
Mlikuwa mnafanya nini? Walikuwa wanafanya nini?
Sehemu unavyovijua.
Mumwache kwanza, acha kumtishia.
Kuna vitu ambavyo mnacheza pale sitaki kuuzi. Nilikuwa na wasii naambia someni Qur'an, mfanye dhikri, hawasikia.
Tunamwangalia Sudese tulikuwa tunacheza. Tulikuwa tunaangalia video ya Sudese.
Shamsi
Dada, hebu njoo uone, njoo kawasha.
Video ya Sudese kabisa.
Subhanallah.
Umeona?
Nyi, rudi hapa, rudi hapa.
Umeona?
Ali, Abu Shakur rudi hapa. Mwambie arudi hapa sasa hivi.
Njoo useme ukweli.
Subhanallah. Kumbe ndio mko. Mnacheza makarata mko mupuzi ama sa.
Nilikuwa na wasii hawataki kusikia.
Rudi. Rudi.
Sisi dada.
Rudi.
Chini. Haya maisha ni ya muda tu. Hivi huyu muda wote mmekaa mko mnapoteza, mnacheza makarata, mnafanya upuuzi. Mnajua ni thawabu ngapi mtakuwa mnazipata hali ya kuwa ingelikuwa kweli kuanzia sasa mko mnasoma Qur'an. Hivi mnajua herufi moja inabeba thawabu kiasi gani? Haswa kwa mtu mwenye yuko kwenye swala. Hivi mkifa na somo zenu mko mnacheza hizo karata zenu, ndizo zitawakatia kaburini.
Sisi
Hamsikii hata aibu kweli? Alafu mnataka kusemea uongo mdogo wenu.
tumekosea, tunaomba tusamee kidogo, hatutarudi.
Niwasamee kidogo. Niwasamee kidogo nini?
Unajua sio vizuri kukasirikia watu na umefunga. Lakini tusamee.
Mnafanya istihza mbele ya Mwenyezi Mungu. Sababu mmeniona mimi nakuja, ndio unashika tasbih, ndio unashika Qur'ani. Kaburini mimi sitakuwepo. Sio mimi nitakaye kutetea, wala sio mimi nitakao kuuliza maswali. Hivi hivi ambavyo mnavichezea, mnajifanya kama mko mnavifanya, lakini hamsomi, hamfanyi hizi dhikri. Ndivyo vitakaowatetea.
Tulikuwa tumeghafilika.
Hivi huelewi aya ambayo unahifadhi usiku na mchana? Mwenyezi Mungu anasemaje? Atamuruna an-nasa bilbirri wa tansawna anfusakum wa antum tatluna alkitaba afala taqilun. Unahifadhi Qur'ani unaijua, alafu hauifati. Subhanallah. Mlani ibilisi. Kwanza hata ibilisi gani mnamlani? Ibilisi zote wamefunga kamba, wamefunga minyororo. Ni nafsi zenu zimejaa upuuzi, nafsi zenu ndo zinawaza game, zinawaza upuuzi. Ali,
Naam.
unafanya istihza na dhikri eh? Wa man arada ala dhikri fa inna Allaha maishatan danka. Wewe unachezea, unafanya dhikri, unajifanya umemkumbuka Mungu kwa juu umeniona mimi. Subhanallah. Nyie kuanzia leo sio tu Ramadhani, mna mwaka mzima hamshiki kompyuta.
Lakini
Mna muda kiasi gani? Muda kiasi gani?
tutakula futari.
Mwaka mzima.
Mwaka mzima. Naftari ya leo ni tende na maji. Nimemaliza.
Japo tulikuwa tunatania. Umesikia leo yaongea? Eti amesema kwamba ile aya kwanza ile umeikumbuka? Atamuruna an-nasa bilbirri wa tansawna anfusakum antum tatluna al-kitab afala taqilun.
Afala taqilun.
Mimi niingia
Ingia kabisa.
kuanzia leo. Unaona kile kimashini chako kile ni chako, utacheza mwenyewe.
Bana, kiukweli mimi nasikitika, yani
Alafu dada tukataka kumsikiliza, nikaona alikuwa anaongea muhimu, tungemsikiliza utangetokea.
hakika tumekosea kweli.
Mimi chenye nilikuwa najiuliza kingine, imenikosha Allah. Tafikiri ndo nimefufuka kabisa. Waman arada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan danka. Anasema yule ambaye amesahau utajo wetu tutampa maisha magumu. Na nyingine nasema kadhalika tutla ayatuna fanasitaha wa kadhalika alyawma tunsa.
Subhanallah.
Hivi hivi siku ya Kiyama ndio mlikuwa mnasomewa maneno yetu mnayasahau, ndio leo tumewasahau.
Subhanallah.
Tukija kusahaulika mbele ya Mungu tutaanza kulia bila mwenye kutuona. Baba atamkimbia mama, kaka atakimbia kaka yake, ndugu yake. Hakuna atakayejua mwenzake isipokuwa mizigo yake. Tufufuke.
Ni wito kuaminifu, ni kero kuharibifu, huyo mwezi mtukufu Ramadhan.
Nasikia sasa kiukweli kwa leo mambo ni mazito.
Moto kabisa.
Ni mazito kabisa.
Kwanza nikae vizuri, mazito niyasikie maana. Ema, kwanza hata mkao kukuangalia bana. Wewe si ndio gwiji wa kufunga?
Unajua ndo kawaida yangu, lakini leo sasa unajua tumeshinda kuamka kula daku. Sasa
Cha kunikumbusha masuala ya daku kwanza, ongea mengine daku sisizungumzie hapa maana utanitia hasira ba. Ngisi ilikuwa kawali na nyama la.
ndo sasa hapa yani nimepigwa na kitu kizito, nasikia tumbo inavuta.
Sha.
Navuta. Njaa inataka kunipiga.
Yaani kinavuta kinaachia.
Yani kinavuta kinaachia kabisa.
Ya. Noma hicho.
Hapa nikimwambia mama hataweza kunielewa.
Yawa.
Hawezi akakubali.
Acha fimbo tapigwa. Maana kwa saumu. Chezea pengine sio pale. Sasa unasema aje?
Sasa unajua ndugu yangu, mimi asubuhi nimeenda kwa mzee Jumanne pale nikapata angalau. Sasa nataka niende pale nyuma kule botike niuze hata vitika viwili basi.
Mbaya hiyo.
Yaani leo ni kama tunaumwa na Mwenyezi Mungu anasema tusidhulumu nafsi zetu. Yaani hapa mimi nasikia nimezidiwa kabisa. Yaani nataka niende pale niuze hata vitika viwili nile afu nije, yani mama sijui kitu. Nasikia?
Mbaya. Kumbe wewe asubuhi mwenzangu umeenda kwa mzee Jumanne. Ukapiga supu pale.
Sikupiga, niwaambia tu anipe angalau niende fanya kazi kidogo. Sawa, kuna kazi nimefanya asubuhi pale.
Haujala sasa kwa mzee Jumanne lakini umepata hela.
Sijali, nimepata angalau.
Hivi ndio ulikuwa unataka uende ukapate angalau. Ndugu yangu, ungelijua kwamba hii saumu haijaanza kwetu sisi wenyewe, ungevumilia. Mimi mwenyewe sio kusema kama hiyo hali yako mwenyewe inanikuta, lakini nakumbuka mzee baba akiwa anatusomea pale kwenye Bakara pale, kuna sema kifikaga na tua kwanza, nasema ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun.
Tatakun no.
Anasema kwamba iliamrishwa huko waliotangulia, kama sisi tumeamrishwa kufunga kama gisi huko waliotangulia ilivyoamrishiwa. Na ukumbuke huko na wenyewe shida kama hizo walizipitia, waliteseka, walipigwa na njaa. Unajua jua la Warabuni kaka, jua la huko ni jua sio kama la kwetu, lakini wanafanya nini? Wanavumilia. Mimi cha kukushauri, sikate tamaa. Mungu anatuambia ayama maaduda, ni siku za kuhesabika. Na hapo ukiangalia mida saa ngapi? Saa 9. Tunakosa masaa mawili. Cha kukushauri, acha tuvumilie haya masaa mawili, tuyamalize, tufike muda wa iftari, tufuturu. Alafu kama unajua hii hali inakwenda kutokea, lazimisha sana ule daku. Unasikia? Ndio maana tukatiliwa mida ya daku, ili mradi Mwenyezi Mungu anaturahisishia. Unasikia? Ili mida mingine uishinde vizuri. Unajua malipo ya saumu hata mtume hajui, maswahaba hawajui, malaika hawajui, ni Mungu peke yake. Na ukumbuke unaweza ukaingia kule ukanywa maji ukajipaka unga ukamaliza, mama sikuona wala mimi sikuona, lakini Mwenyezi Mungu anatuona. Ndio maana mtume akasema mche Mwenyezi Mungu popote ulipo. Umesikia? Hapa sasa cha muhimu tujikaze. Unajua gisi ni hii hali unayoipitia ndio sababu zinaongezeka. Sababu zinaongezeka. Hapo sasa cha kufanya jikaze, tujikaze ifike muda wa iftari, alafu tumsogelee mama. Tumwambie bana daku ni hivi, waturahisishie basi, wao wanatuamsha. Kesi itakuwa imemalizika, ili mradi somo zetu ziende sawa.
No, nikuelewa ndugu yangu, umenikumbusha mbali. Umenikumbusha kabisa, yani pale uliponiambia Mwenyezi Mungu anatuona popote tulipo. Yes. Acha nitajitahidi kwa ajili ya Mwenyezi Mungu.
Alafu na Qur'ani inapunguza kulegea.
Naam.
Maneno ya Mungu anapunguza kulegea. Chukua, piga haya 2 3, mama takaa sawa. Na mimi mwenzako hapa, mimi sibaki hapa. Mtani kazunguke zunguke mtaa wa pili, mtaa wa tatu, nikirudi hapa. Allahu Akbar, muda wa iftari.
Inshallah. Nashukuru kwa ushauri Sheikh.
Sasa wewe baki usome some kidogo.
Naam, inshallah. Nichukue Qur'an hapo kidogo.
Ni wito kuaminifu, ni kero